Ni moja ya zao la kimkakati ambalo limekuwa linalimwa nchini na wakulima wengi sana na Watanzania wengi sana, na hivi sasa tunavyozungumza mikoa takribani 20 inajishughulisha na ulimaji wa zao la korosho, na watu wengi wameibukia sasa hivi, wamehamasika kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwa kweli wanajishughulisha na kilimo cha zao hili la korosho. Hivi sasa katika mikoa hiyo 20 ambayo tayari inajihusisha na kilimo cha korosho, inaongozwa na mkoa ambao unaongozwa kwa uzalishaji ni mkoa wa Mtwara, lakini pia kuna mkoa wa Lindi unafuatia, Ruvuma, mkoa wa Pwani, Tanga, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Kigoma, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Mikoa yote hii imekuwa inajishughulisha sasa hivi, imeamua kujishughulisha na kilimo cha zao la korosho. Na kwa nini mikoa yote hii imeamua kujishughulisha na kilimo hiki? Kwa sababu kimekuwa ni kilimo cha mafanikio makubwa sana. Katika kipindi cha miaka 4 toka serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani, tumeshuhudia kwamba uzalishaji wa korosho umefikia tani milioni 1,036,698, na katika hizo zimeweza kuziingizia taifa fedha ambazo zimelipwa kwa wakulima na wadau mbalimbali, jumla ya shilingi trilioni 3.3. Trilioni 3.3 zimeingia katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini pia katika kipindi hiki hiki nchi kama nchi imeweza kupata fedha nyingi za kigeni. Fedha za kigeni zimefikia takribani milioni 1,139 dola za Marekani, kiwango ambacho ni kikubwa na kimekuwa ni cha mafanikio makubwa. Zao hili la korosho ndio zao ambalo limekuwa likiongoza hapa nchini kwa mapato, kwa kuipatia taifa mapato makubwa, likifuatiwa na zao la tumbaku. Lakini zao hili limeajiri watu zaidi ya 1,200,000 mpaka hadi 1,600,000 wakiwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini zaidi ya hapo, katika eneo hili tuna viwanda vimeongezeka kutoka 21 mpaka hadi kufikia viwanda 30 kwa hivi tunavyozungumza. Na mkakati mkubwa sasa hivi upo katika kuhakikisha tunaongeza viwanda mbalimbali ambavyo vitakuwa vinabangua korosho zetu katika msimu unaokuja. Sasa nini kimefanya kuwe na mafanikio makubwa katika kipindi hiki? Katika kipindi hiki cha miaka 4, mafanikio makubwa yametokana kwanza na uhamasishaji mkubwa ambao umefanywa na serikali ya awamu ya 5 katika kuwaelimisha wananchi namna ya kuongeza uzalishaji, namna ya kuongeza tija, namna ya kutumia viuatilifu, lakini namna ya kuhakikisha kwamba wanapata mapato mazuri na kuimarisha maisha yao.